Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ahbab al-kiram, tukiendelea katika nukta ambayo tumeiacha ndani ya wiki iliyopita, tunazungumzia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi al-hadith al-qudusi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Tumekwisha kuzungumzia katika Jumamosi iliyopita sehemu ya kwanza ya maneno haya ambayo kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, na tukafafanua na kusherehesha aina mbalimbali za akhta na dhunub, madhambi na makosa aina mbalimbali na sampuli tofauti tofauti ambazo mwanadamu anazifanya usiku na mchana katika ulimwengu huu kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza maneno hayo, tunasongea mbele katika sehemu inayofuata ndani ya kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, qauluhu ta'ala wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Kwa hivyo kwanza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawabainishia wanadamu kwamba wote ni wenye kufanya makosa, na asije mwanadamu yoyote akaghurika katika nafsi yake na katika moyo wake akadhani kwamba kwa ajili ya iman alionayo au kwa sababu ya a'mal anazozifanya yeye ni mwanadamu ambaye hafanyi makosa. Kwa hivyo hii sentence ya kwanza au sehemu ya kwanza ya maneno haya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapambanua ukweli kwa wanadamu wote kwamba kila mwanadamu ni khata, kila mtu ni mwenye kufanya makosa, na watu iliyo tofauti baina ya watu ni ile kutofautiana katika makosa. Yuko anayefanya makosa madogo ya kuendelea na ya kutoendelea, yuko anayefanya makosa makubwa mengine ya kuendelea na mengine ya kutoendelea, na makosa aina mbalimbali na daraja tofauti tofauti ambazo tumezitaja katika wiki hiyo iliyopita. Ndipo baada ya maneno haya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wa ana aghfiru dhunuba jami'an. Na faida ya sehemu hii ya pili ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa lugha nyingine kwamba anna Allah Azza wa Jalla yaqbalu at-taubata an 'abdihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka anaipokea tauba ya mja wake. Ndio maana anasema wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Kwa hivyo sehemu hii ya hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabainishia wanadamu kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka ni mwenye kuikubali tauba ya mwanadamu pindi anapokosea. Na uhakika huu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameubainisha ndani ya Qur'ani tukufu na ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu vile vile alayhi salatu wasalam ameyabainisha maneno haya katika ahadithi zingine. Kwa mfano amesema Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala fi surati An-Nisa, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Aya hii maana yake ni sawa sawa na haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuambia wa ana aghfiru dhunuba jami'an.
Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surati An-Nisa, waman ya'mal su'an, na yoyote yule anayefanya jambo ovu, kitendo kibaya, kitu chochote ambacho hakikubaliki, au yadhlim nafsa, au ataidhulumu nafsi yake kwa njia yoyote. Uikosee na uidhulumu nafsi yako kwa njia yoyote. Thumma yastaghfirillah, halafu amtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mal jaza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakul yajidillaha ghafuran rahima. Anaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka msamaha, atamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Ghafuran sigha mubalagha, mwingi wa msamaha, rahiman, na ni mwingi wa rahma. Kwa hivyo aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabainisha anna Allah yaqbalu taubata min 'abdihi, Mwenyezi Mungu anaikubali tauba ya mja wake. Vile vile anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi suratin ukhra, surati Shura, yaqulu Allah Azza wa Jalla wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at. Na ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi, ambaye kwamba yaqbalu at-taubata an ibadihi, anayekubali tauba kutoka kwa waja wake. Kwa hivyo moja katika sifati utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake ni kwamba anakubali tauba kutoka kwa waja wake. Wayafu ani sayiat, na anasamehe makosa ambayo wanadamu wanayafanya. Na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubainishie ewe mwanadamu maneno ambayo tutakuja kuyataja baadaye, kwamba makosa anayoyafanya mwanadamu mengine yayajua na mengine hayajui. Wewe mengine unayajua makosa na mengine huyajui, mengine unayakumbuka na mengine umeyasahau, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote, hata yale ambayo wewe huyajui au umeyasahau. Ndio maana akaikamilisha aya hii kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'lamu ma taf'alun, wa ya'lamu ma taf'alun. Idhan Allahu azza wa jalla yaqbalu at-tauba wa ya'fu 'ani sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo unayafanya wewe huna habari kuwa wamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anajua. Kama kuna mambo ambayo umeyafanya na umeyasahau wala hukuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anayajua, na yaum al-qiyama atakuja kukutajia akukumbusha. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla ya'lamu ma taf'alun. Vile vile anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Al-Buruj, innal ladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Anasema at-tabi'i al-jalil al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, unzur ila hadha al-jud wal-karam. Haya maneno ya at-tabi'i al-Hasan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Anasema unzur ila hadha al-jud wal-karam, angalia huu ukarimu na ukwasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unzur ila hadha al-judi wal-karam, angalia ukarimu huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukwasi wake. Kaif? Qal qatalu awliya Allah. Hawa watu anaowazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ya Buruj ni watu ambao Mwenyezi Mungu anasema, au Al-Hasan al-Basri anasema ni watu waliowaua waumini ambao ni auliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua kisa cha Ashabul Ukhdud katika sura al-Buruj. Qutila Ashabul Ukhdud an-nari dhati al-waqud, mpaka mwisho wa kisa. Sasa Al-Hasan anasema unzur ila hadha al-jud wal-karam qatalu awliya Allah. Hawa ni watu waliowaua awliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni muumini. Waliwaua wakawachukua kwa sababu ya iman, kwa sababu walisema kwamba nahnu amanna billah, wakachukuliwa wakauawa. Kaif waliuawa? Uhriqu binnar, walitiwa katika shimo la moto.
Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Pamoja na hayo yote ambayo wameyafanya, anasema Al-Hasan, da'ahumullahu azza wa jalla ila maghfiratihi. Pamoja na kwamba wamefanya makosa makubwa kabisa ambayo mwanadamu hawezi kuyapitisha katika akili yake, kwamba makosa hayo watu wanaweza wakayafanya. Watu wameuawa waumini, amanu ma dhanbuhum? Dhanbuhum annahum amanu billahi wa rasulihi wama naqamu minhum illa annahum amanu billahi wa rasulihi. Kwa hivyo kwa sababu ya kuamini kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla uhriqu bin nar. Lakin qala al-Hasan thumma da'ahum Allah Azza wa Jalla ila tawbatihi. Pamoja na kuwa waliwaua awliya Allah wal mu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita katika kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma hadha al-karam wa ma hadha al-jud. Idhan Allah Azza wa Jalla yaqbalu at-tawbata an ibadihi, wa hadha alladhi jaa fi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Faqad akhraj al-imam at-Tirmidhi fi sunanihi بإسناد صححه الإمام ابن القيم عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل قال الله عز وجل يا ابن آدم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi nyingine al-Qudusi fi Sunan at-Tirmidhi kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia waja wake, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, law balagat dhunubuka anana sama, lao madhambi yako yatafikia anana sama. Ma maana anana sama? Qala alulama almurad imma as-sahab wa imma madd al-basar. Maana ya anana sama imma ni yale mawingu yaliyo juu kabisa unayoona juu ya sakafu ya ulimwengu huu mbinguni, au maddul basar, mwisho wa upeo wa macho yako yanapofikia. Hiyo kwa lugha ya Kiarabu inaitwa anan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema law balagat dhunubuka anana sama, law madhambi yako yawe ni mingi kiasi cha kufikia upeo wa mbinguni. Thumma astaghfartani, halafu unitake mimi msamaha. Mwenyezi Mungu anakuambia halafu unitake mimi msamaha, ghafartu lak, nitakusamehe. Ma maana hadha kalam? Anna Allah azza wa jalla yaghfiru dhunuba jami'a. Ndio maana anasema fi hadha alhadith alqudusi wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Ma maana jami'a? Jami'a dhunub, kabiraha wa saghiraha, diqqaha wa jillaha. Dhambi kubwa, dhambi dogo, dhambi ambalo unalikumbuka, lingine umelisahau, unalolijua ambalo hulijui, hata dhambi ambalo lina uzani wa tungu au uzani wa nyele moja, uzi wa nyele moja, uzani wake ndio hilo dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analisamehe. Diqqaha, dhambi dogo kabisa ambalo wewe unaweza ukalidharau, ambalo yaum alqiyama utakwenda kulikuta ndani ya hisabu yako na ndani ya kitabu chako, kama qala Allahu azza wa jalla fi surati az-zalzala, waman ya'mal mithqala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Mithqala dharra, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea ndani ya hisabu yako, utakwenda utaiona. Idhan hadha aljuz' min alhadith yustafadu minhu anna Allah azza wa jalla yaghfiru jami'a adh-dhunub. Na hii maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayabainisha zaidi katika hii hadith qudusi. Anasema law balagat dhunubuka anana samaa, madhambi yako yote, ana aghfiru dhunuba jami'an. Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nasamehe madhambi yote bin ghairi istithna, hata liwe dhambi kubwa namna gani, yawe madhambi mengi kiasi gani, yafike upeo kiasi gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru jami'a dhunub wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an sayyi'at. Mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakul, tukimaliza sehemu hii ya hadithi, yaqulu Allahu azza wa jalla fastaghfiruni. Kwa hivyo baada ya kusema wa ana aghfiru dhunuba jami'an, thumma qala Allahu jalla fi ulah fastaghfiruni, fa istaghfiruni. Kwa hivyo baada ya maneno haya Mwenyezi Mungu aliyoyatanguliza anna Madha qala Allah azza wa jalla? Sehemu ya kwanza, innakum tukhti'un bil-layli wan-nahar awalan, thaniyan ana aghfiru dhunuba jami'an. Kwa hiyo tuna muqaddima ula, tuna muqaddima thaniya, thumma ya'ti al-jazaa. Al-jazaa al-matlub fastaghfiruni. Maadam enyi wanadamu nyinyi mnamkosea Mwenyezi Mungu fi layli wan nahar, na maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jami'an, idhan fastaghfiruni, kwa hivyo niombeni msamaha. Baada ya hizi muqaddimat mbili, kwa hivyo nitakeni mimi msamaha, ay utlubu minni almaghfirah, utlubu min Allah azza wa jalla almaghfirah. Walmaghfirah fi al-lugha al-arabiyya maana yake ni as-satru walwiqaya. Hii ndiyo maana ya maghfira. Maghfira katika lugha ya Kiarabu inakuja ikibeba maana mbili ndani yake. Maana ya kwanza ni as-satr, wal maana athani, satr maana yake ni kustiri, wal maana athani alwiqaya, ni kukinga. Hizi maana mbili ndizo maana zilizobebwa katika kalima ya maghfira. Na ndio maana katika lugha ya Kiarabu kuna kitu ambacho mwanadamu anakivaa juu ya kichwa chake kinaitwa al-mighfar, kama ilivyokuja katika hadith, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkah wa fi ra'sihi al-mighfar. Alivaa mighfar Mtume alayhi salatu wasalam fi yawmi fathi Makkah. Mighfar ni aina ya chombo ambacho kinavaliwa juu ya kichwa. Tofauti ya mighfar, au kwanza kabla ya kutaja tofauti ya mighfar, al-mighfar summiya mighfaran li'annahu yasturu ar-ra'sa wa yaqihi. Ni kwa sababu mighfar kwanza inastiri kichwa, pili inakinga kichwa kutokamana na kuharibika au kudhuriwa kichwa cha mwanadamu. Mighfar inavaliwa wakati mmoja peke yake, wakati wa vita. Wakati wa vita vya jihad watu walikuwa wanavaa mighfar, aina ya chombo cha kinachovishwa ndani ya kichwa, juu ya kichwa, anakivaa mwanadamu ili akinge kichwa chake kutokamana na dharubu inayopiga kichwa, kama ni panga au mshale au kitu chochote kinachorushwa, ikipiga katika mighfar ya chuma inadunda, kwa hivyo kichwa kinasalimika. Kama kusema katika lugha ya leo kitu ambacho kinaitwa helmet, ile ambayo inavaliwa na wale wanaoendesha zile bike inaitwa helmet, lakini ya chuma, ile inaitwa mighfar katika lugha ya Kiarabu. Na alivaa Mtume alayhi salatu wasalam, ilikuwa ni katika mavazi ya kivita. Kwa hivyo wanasema wanazuoni mighfar imeitwa mighfar li'annahu awalan yasturu ar-ra's wa thaniyan yaqi ar-ra's, inakinga kichwa na inastiri na inakinga. Tofauti na vazi lingine kama mfano al-amama. Ukiangalia hii kilemba kinachovaliwa juu ya kichwa, kilemba inafanya kazi moja peke yake ambayo ni as-satr, yasturu ar-ra's. Hii kofia anayoivaa mwanadamu juu ya kichwa chake yasturu ar-ra's. Hal yaqi ar-ra's? La. Hizi kofia, kilemba hazikingi kichwa kutokamana na dharubu yoyote. Lau jiwe litaanguka wal iyad billah juu ya kichwa chako, kofia na kilemba hakizuii jiwe. Tapiga juu ya kichwa unaweza kupasuka ukadhurika. Kwa hivyo mighfar imeitwa mighfar kwa sababu yastur wa yaqi. Ndio kutokamana na neno hilo kukapatikaniwa katika sheria neno maghfira. Kwa hivyo maghfira ndani yake kuna as-satru na alwiqaya. Kwa hivyo tukisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia mambo mawili: amekustiri na madhambi uliyoyafanya, thaniyan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukinga na moto wa Jahannam. Hiyo ndio maana ya msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ولهذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى، قال: المغفرة معناها، معنى يا مغفرة هي وقاية شر الذنب من أن يعاقب عليه. Hii ndio tafsiri ya maghfira عند شيخ الإسلام في مجموع الفتاوى. Sikiza maneno haya kwa mara ya pili. المغفرة يقول رحمه الله معناها، معنى يا مغفرة هي الوقاية من شر الذنب من أن يعاقب عليه. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari ya dhambi ili asije akakuadhibu yaum al-qiyama. Kwa hivyo yaum al-qiyama kutapatikaniwa mambo mawili. Awalan, anna Allah azza wa jalla yasturuk, kama tulivyotaja katika hadithi ya darsa au halqa iliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita mwanadamu amlete karibu, kisha amwambie atadhkuru dhanba kadha, atadhkuru dhanba kadha, amsomee yale madhambi yake na amkumbushe yale madhambi aliyoyafanya mwanadamu katika ulimwengu huu. Kisha amwambie satartuha alayka fi dunya, nilikustiri madhambi haya na nilikuhifadhi na madhambi haya hapa duniani, ukastirika. Hakuna mtu aliyejua wala hakuna mtu aliyeona madhambi haya. Aliyejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama dhambi hilo ulilifanya peke yako, kama dhambi hilo ulilifanya na mwenzio au wenzio, wanaojua madhambi hayo ni wale uliofanya madhambi nao, na kabla ya hapo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayejua madhambi hayo. Idhan yaqulu Allah azza wa jalla satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Jambo la pili lipatikaniwe maghfira. Ndio maana ikatumika katika sheria ya Kiislamu kalimatu al-maghfira, bimaana as-satr wal-wiqaya. Kwa hivyo yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wal-maghfira ma'naha wiqayatu sharri adh-dhanbi min an yu'aqab alayhi, faman ghufira dhanbuhu lam yu'aqab alayhi. Kwa hivyo yule ambaye atasamehewa madhambi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakwenda kumwadhibu يوم القيامه. Ma hukmu al-istighfar? Maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatumia ndani ya hadithi al-Qudusi, yaqul fastaghfiruni. Fastaghfiruni katika lugha ya Kiarabu ni amr. Ndani ya ilmu ya usul al-fiqh inatufundisha anna al-amra yaqtadhi al-wujub ma lam yaqum sarif an al-wujub. Hii ni kaida katika usul al-fiqh. Inasema al-amru yaqtadhi al-wujub, amri yoyote ambayo inakuja min indillahi azza wa jalla au min indi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, فهذا الامر يفيد ماذا؟ يفيد الوجوب. قاعده كليه ما لم يقم صارف, maadamu hakuna kitu ambacho kinaonesha ya kwamba amri hiyo haikukusudiwa ndani yake alwujub. Kama kutakuja jambo ambalo litabainisha kwamba amri haikukusudiwa wujub, idhan itakwenda amri katika ile ambayo ilikusudiwa, imma as-sunniyya wa imma al-ibaha. Lakini kama hakuna sarif, jambo litakaloondoa amr min alwujub ila ghairi, yabqa al-amru ala alwujub, inabakia amri katika wujub. Hadi qaida muttafaq alaiha inda ulama al-usul. Kwa hivyo hii sigha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitumia katika hadithi hii al-Qudusi, yaqulu Allah jalla fi ulah jalla thana'uhu fastaghfiruni, wa hadha amr, idhan hadha al-amr yufidu al-wujub. Kwa hivyo sentensi hii au sehemu hii ya jumla ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza, awalan yufidu bi anna al-istighfara amrun wajibun ala kulli muslim. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba istighfar ni wajib juu ya kila muislam. Waqad dalla ala hadha alwujub alquran was-sunnah wal-ijma'. Na jambo linalojulisha dalili ya kuonyesha kwamba istighfar ni wajib ni Quran na sunna na ijma' ya Waislamu wote katika ulimwengu huu. Zote hizi tatu zinadalilisha na kutoa ushuhuda ya kwamba istighfar wa tauba wajibatun ala kulli muslimin wa muslima. Tauba ni wajib juu ya kila muislamu wa kiume na wa kike. Ama al-Quran, ama dalili katika Quran inayothibitisha ya kwamba at-tauba wal-istighfar wajib, qawluhu azza wa jalla fi surati an-Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati an-Nur aya 31, ile aya ndefu 31 mwanzo wake, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Mwisho aya hii Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Watubu Ila Allah jami'an. Amr ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi al-Quran wadihun sarihun ala anna at-taubata wajiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalingania waumini wote, watubu ila Allah jami'an, narudini na mutake tauba enyi waumini nyote, jami'an ayyuhal mu'minun. Baada ya jami'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena analeta nida na analeta taakid ya kuwaambia ayyuhal mu'minun, enyi waumini nyote, lazima mutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema kwamba at-tauba wajiba, ma maana hadha ayuha al-ikhwa al-kiram? Maana dhalika anna al-mu'min alladhi la yatub hadha qad iqtarafa dhanban wa ithma. Mu'min ambaye hatubii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile kwamba hatubii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, huyo anafanya madhambi juu ya madhambi anayoyafanya. Kwa hivyo yawm al-qiyama atakwenda kuhesabiwa juu ya makosa mawili, kosa la kosa alilolifanya na kosa fi tarkihi at-tauba, lianna at-taubata wajiba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuhesabu kwa makosa uliyoyafanya, kisha atakuhesabia kwa kosa ya kwamba hukutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye alikwambia watubu ila Allah jami'an. Hiyo ni dalili ya kwanza min al-Qur'an al-Karim. الدليل الثاني قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Enyi mlioamini, tubu ila Allah. Vile vile amr imekuja ndani ya Qur'an, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, tauba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kuwa ni nasuhan. Tutakuja baadaye, tutakuja kuieleza tauba nasuhan. Tauba sio tauba yoyote anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waumini waifanye. Anasema tauba ambayo ni nasuhan. Ma hiya tauba an-nasuh? Tutakuja kuieleza baadaye. Amma min as-sunnah mimma yadullu ala wujubi at-tauba, inayojulisha kwamba tauba ni wajib fi sunnah, ma rawahu at-Tirmidhi kadhalik عن أبي بردة عن الأغر المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أيها الناس. Hii katika sunna inayothibitisha kwamba tauba ni wajiba. Ma rawahu Abu Burda عن الأغر المزني، أغر ابن يسار المزني، عن ابن عمر، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعن الصحابة جميعا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس، enyi watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Mimi, nani anayesema mimi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mimi nataka msamaha na natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku moja mara 100. Mara 100. Mtume alayhi salatu wasalam anasema maneno haya fi alhadith sahih, wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar kama fi surati al-Fath. Lakini anasema na kuwahimiza waislamu na waumini, anawaambia tubu ya ayuha nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inni atubu ila Allah wa astaghfiru ilayhi au astaghfiruhu fil yawmi 100 marra. Mimi nataka msamaha na natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku moja mara 100. Fi riwayatin akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Hadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambaye asamahu Allah azza wa jalla kama asama baqiyata anbiyaihi min adh-dhunubi wal khataaya. Mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewahifadhi Min iqtirafi adh-dhunub wal khataya. Mitume hawafanyi madhambi makubwa makubwa, mtume hawafanyi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi kwa fadhila yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu tauba ni fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, yakulu sallallahu alayhi wasallam, anatubia fi al-yawmi 100 marra, mara 100. Kaif baqiyatul muslimin, kaif waislamu wengine ambaye pengine ndani ya kila dakika 5 au kila nusu saa anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kujua au kwa kutojua, wal iyad billah. Vile vile fi al-ijma' يقول الإمام القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره أجمعت الأمة، umma wote wa Kiislamu umefunga ijma' na umekubaliana kwa neno moja la ijma', kwa kalima moja, anna at-taubata wajibatun an kulli dhanb. Tauba ni wajib juu ya kila kosa ambalo mwanadamu analifanya. Hii ni kwa ijma' ya wanazuoni wote katika ulimwengu huu. Idhan at-tauba ayuha al-ikhwatu al-kiram hukmuha wajiba, al-istighfar hukmuhu wajib ala kulli muslimin wa muslima. Hii ndiyo ambayo inatokamana na sehemu ya kwanza au sehemu hii ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema fastaghfiruni, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi at-tauba wa hadha al-istighfar fadlun min Allah azza wa jalla, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, narudi tena katika maneno ya Hasan al-Basri, angalia ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake na utukufu wake na ukwasi wake. Mwanadamu humkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu humtaka mwanadamu atake msamaha na arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kumsamehe. Ndio maana anasema al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya fi Madarij as-Salikin juz' al-khamis, anasema wal-istighfar au wal-maghfirah fadlun min Allah azza wa jalla. Maghfirah ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya zile fadhila nyingi ambazo Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu na Mwenyezi Mungu huzipokea kutoka mwanadamu, huzipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi alfadila anna Allah azza wa jalla yaghfiru libni Adam, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mwanadamu. Thumma yaqulu al-Imam rahimahullah ta'ala, kisha anasema Ibn Qayyim baada ya kusema maneno haya kwamba at-taubatu au al-maghfira fadlun min Allah azza wa jalla. Thumma qala rahimahullah ta'ala falau akhadhaka bidhunubik. Sikiliza maneno haya kwa makini, yamo ndani ya Madarij as-Salikin. Anasema al-maghfira fadlun min Allah, weka hiyo ndani ya fahamu yako. Thumma yaqulu rahimahullah falau akhadhaka bidhunubik, law Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeli kupatiliza na makosa unayoyafanya, lakana adilan mahmuda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa anafanya uadilifu. Yani sio kwamba mwanadamu anapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ende akamwadhibu يوم القيامه kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa anamdhulumu mwanadamu. La, law adhaba Allah azza wa jalla ibadahu au law adhaba Allah azza wa jalla 'abdahu bi dhanbihi lakana Allah 'adilan mahmuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa mwadilifu, tena angelikuwa ni mwenye kuhimidiwa. Law annahu adhaba 'abdahu lakinahu yaghfiruhu bifadlihi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe mwanadamu kwa fadhila zake, la bistihqaqik, sio kama mwanadamu anastahili fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamaha. Idhan ayuha al-ikhwatu al-kiram, Maneno haya yanatuambia Al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ni maneno mazito ambayo tunafaa tuweke katika fahamu zetu na tuwe saa zote tuwe na busara nayo na tunayazingatia. Anna Allah azza wa jalla, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru liibadihi, anawasamehe waja wake, na huu msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake bifadlin min Allah, ni kwa sababu ya fadhila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Law akhadha Allahu 'abdahu, law kama Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu mwanadamu يوم القيامه, asimsamehe, ende يوم القيامه akuadhibu kwa sababu ya makosa uliyofanya. Hal yakunu Allahu azza wa jalla bidhalika zaliman? La, la yakunu zaliman bidhalika, hasha, ta'ala Allahu an dhalik. Yakunu Allahu azza wa jalla bidhalika adilan mahmuda. Mwenyezi Mungu atakuwa bado yuko pale pale na uadilifu wake, lakini pamoja na uadilifu anaokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yazidu ala hadha al-adli fadla, Mwenyezi Mungu anaongeza juu ya uadilifu wake fadlan min Allah azza wa jalla. Kwa hivyo akikusamehe ayuha al-insan, ayuha al-muslim, Mwenyezi Mungu akikusamehe ni anakusamehe kwa sababu ya fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la bistihqaqika, si kwa sababu wewe unastahili msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, inma yaghfiru Allahu azza wa jalla lak liajli fadli min Allah azza wa jalla. Walihadha, na kwa sababu ya maneno haya, jaa fil Qur'an al-Karim, imekuja katika Qur'ani tukufu neno ghafuran au maghfirah katika Qur'ani tukufu, ghaliban imekuja ndani ya Qur'an muqtarinan birahma. Sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Ghafur, sifa ya msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ghaliban jaa muqtarinan birahma, imekuja ikiwa imefungamana na rahma. Mimma yadul ala anna almaghfirah sababuha rahma min Allah azza wa jalla. Dalili ya kuonesha kwamba moja katika sababu kubwa ya maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma. Sasa kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jaa fi alhadith, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arham bi'abdihi min al-ummi biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana rahma juu zaidi ya waja wake, zaidi ya mama huruma yake alionayo juu ya mtoto wake. Kwa sababu ya rahma hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe. Na ndio maana ukisoma aya nyingi fi al-Qur'an al-Karim tajid anna al-maghfirata jaat muqtarinatan birahma. Wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurur rahim. Inna Allaha ghafurur rahim. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Idhan al-ghufran maqrunun birahma. Mwenyezi Mungu ameishikanisha ghufran pamoja na huruma, kwa sababu hii huruma ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwasamehe waja wake. Baada ya kuzungumzia hukumu ya maghfira inayotokamana na neno fastaghfiruni, ambayo ni sighatu amrin wal amru yufidu alwujub, tunasongea mbele katika hiyo mabhath ya hukmu almaghfira au hukmu alistighfar. Mbele yake tunakwenda katika masala mengine inayofuata ambayo ni anwa'u alistighfar, aina ya kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar ziko aina nne. Alistighfar arba'atu anwa', istighfar ni aina nne na zote takriban zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu. An-naw'u al-awwal min al-istighfar, aina ya kwanza ya istighfar, istighfarul malaika lilmu'minin, ni msamaha wa malaika kuwatakia waumini.
Hiyo ni istighfar aina ya kwanza imekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Ndio msamaha wa aina ya juu kabisa. Malaikatullah azza wa jalla wanawatakia msamaha waumini na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar hii ya malaika jaa fi al-Qur'an al-Karim fi mawdhi'ain, imekuja katika sehemu mbili ndani ya Qur'ani tukufu. Sehemu ya kwanza qawluhu ta'ala fi surati ash-Shura, takadu as-samawati yatafattarna min fawqihin wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wayastaghfiruna liman fil ard. Hiyo ni istighfar ya kwanza ya malaika kuwatakia waumini walioko katika ardhi hii. Kwa hivyo waumini wote, kila aliye mu'min, kullu insanin yu'minu billahi azza wa jalla wa yuqirru lillahi biwahdaniyatihi wa bi'ubudiyatihi, fa innal malaikata tastaghfiru lihadha al-insan. Kila mwanadamu anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qawlan wa amalan, basi malaika wanamtakia istighfar. Yaqulu Allahu azza wa jalla wal malaika, na malaika yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfiruna liman fil ard, na wanamtakia msamaha yule aliyoko katika ardhi hii. Wanamtakia msamaha yule aliyoko katika ardhi hii. Hii aya ya kwanza ni am, lakini sisi tunasema walioko katika ardhi hii, au tunasema malaika la yastaghfiruna illa lilmu'minin, wanawatakia istighfar waumini peke yake. Lakini aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema yastaghfiruna liman fil ard, na walioko katika ardhi hii ni mu'min wa ghairi mu'min. Lakin qulna innal malaikata la tastaghfiru illa lilmu'min, kwa sababu inakuja aya nyingine fi surati Ghafir. Wal aya fi surati Ghafir mukhassisatun li hadha al-umum. Aya iliyoko katika surati Ghafir inafanya takhsis ya hii umum iliyoko katika surat Shura. يقول الله عز وجل في سورة غافر: الذين يحملون العرش ومن فوقه يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. هذا هو أول استغفار. إذن في سورة غافر Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha al-itlaq الوارد في سورة الشورى، أو يخصص الله عز وجل العموم الوارد في سورة الشورى. فيقول المولى تبارك وتعالى: الذين يحملون العرش، هاو ملائكة ambao wanaitwa hamalatul arsh. Malaika wana darajat. Katika malaika ambao wana darajat, walio na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi darajat kuna malaika wanaitwa alhamala au hamalatul arsh, malaika wanaobeba arsh ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فيقول المولى تبارك وتعالى في سورة غافر: الذين يحملون العرش ومن فوقه، hawa wanaobeba arsh ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi, wayu'minuna bih, na wakiwa na iman kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfiruna lilladhina amanu, halafu wanawatakia msamaha wale walioamini. Kwa hivyo sura Shura inasema yastaghfiruna liman fil ard, lakini sura Ghafir Yastaghfiruna lilladhina amanu. Kwa hivyo tumejua kwamba wale man fil ard man hum humul ladhina amanu, wale walioamini. Rabbana wasi'ta, istighfar ya malaika hii. Haya ndio maneno ambayo malaika wanayasema wakitaka msamaha kwa waumini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha yaqulun? Taqulu almalaika rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Idhan hadha huwa الاستغفار الأول. Aina ya kwanza istighfar huwa istighfaru almalaika lilmu'minin, istighfar ya malaika kwa waumini. Kwa hivyo malaika wanaombea istighfar waumini fi hadhihi dunya wa yawm alqiyama. النوع الثاني من الاستغفار، aina ya pili ya istighfar, istighfaru ar-rusuli wal anbiya lilmu'minin, istighfar ya mitume na manabii kwa waumini. Wa hadha an-naw', na hii aina ya pili ya istighfar, jaa fi al-Qur'an al-Karim ala wajhayn, imekuja katika Qur'ani tukufu kwa njia mbili. Alwajhu al-awwal al-istighfar al-'am, istighfar 'am li jami' al-mu'minin, mitume waliwaombea waumini wote wa kiume na wa kike, wote waliwaombea istighfar na msamaha. Hadha istighfar am, inatoka kwa mitume kuwaombea waumini wote ila an taquma as-saa. Wa min hadha al-istighfar ma jaa ala lisan Nuh alayhi salam. Ya kwanza ni istighfar ya Nuh alayhi salam, kama jaa fi surati Nuh. قال الله تعالى على لسان نوح: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Hii ni istighfar am. Nuh alayhi salam anaomba istighfar, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi ighfirli. Kwa hivyo anaanza na nafsi yake mwenyewe kwanza, ewe Mola, ya Rabb, nisamehe mimi kwanza. Wa hadha huwa alwarid fi adabi du'a wal istighfar, an yabda almar'u binafsihi, kwamba mja atakiwa kwanza aanze na nafsi yake. Unapoomba dua na unapoomba istighfar, kwanza anza na nafsi yako kwanza, kabla an tad'u li ghayrik, kabla hujamwombea mtu mwingine. Kwa hivyo usiseme kumwombea mtu mwingine kwanza halafu ndio ujiombee wewe. La, tabda binafsik awalan, kama faala Nuh alayhi salam wa ghayruhu min al-anbiya wa min as-sahb al-kiram. Faqala Nuh alayhi salam, rabbi ighfir li, kwanza ya Rabb nisamehe mimi. Thumma ardafa dhalika biaqrab an-nas ilayhi, kisha akawataja watu walio karibu zaidi na Nuh alayhi salam. Man hum aqrabu an-nas ila Nuh? Walidah, walad abawah, wazee wake wawili. Faqal wali walidayya, na wazazi wangu wawili. Thumma ba'da dhalik, sehemu ya sampuli ya tatu ya watu ambao Nuh alayhi salam anawaombea istighfar, qal waliman dakhala baytiya mu'minan, na yoyote atakayeingia ndani ya nyumba yangu akiwa ni mu'min. Ala khilafin baina ulama'i tafsir, ma al-murad bi baiti Nuh? Hal al-murad bidhalika manziluhu au safinatuhu? Je, makusudio ya Nuh alayhi salam baitiya Ni nyumba yake, yani nyumba yenyewe, au alikuwa anakusudia lile jahazi au merikebu ambayo watu walioingia waliokuwa mu'minin. Thumma qala Nuh alayhi salam walilmu'minin walmu'minat, na uwasamehe waumini wote wa kiume na waumini wote wa kike. Ama madhalim la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Kwa hivyo hadha dua Nuh alayhi salam, yad'u du'aan 'amman, istighfaran 'amman. Nuh alayhi salam anaomba msamaha 'am lijamii almu'minina walmu'minat fi hadhihi ad-dunya ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Kadhalika hadha al-istighfar al-'am jaa ala lisan Ibrahim alayhi salam, alayhi wa ala nabiyyina as-salatu wassalam. Qala Ibrahim kama fi surati Ibrahim, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Hadha dua Nuh alayhi salam wa huwa istighfar am. Rabbana, ewe Mola, kama alivyoomba Nuh alayhi salam. Kwa hivyo akaanza na nafsi yake, thumma atba'a dhalika biaqrabin nasi ilayhi wa huma abawah, wazee wake wawili. Pamoja na kwamba imekuja ndani ya Qur'an anna abahu kana mushrikan kafira, lakini Nuh Ibrahim alayhi salam pamoja na ukafiri na ushirikina baba wa mzee wake au babake akamwombea istighfar. Itakuja baadaye baada ya mabahith au baada ya masail fulani tutakuja kuzungumzia masala ya istighfar lilmushrik, si wakati wake sasa hivi. Thumma ba'da dhalika qala Nuh walmu'minin rabbana ighfir li wa liwalidayya, rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab, walilmu'minin, na waumini wote. Dua am min Ibrahim alayhi salam, istighfar am min Ibrahim alayhi salam kwa waumini wote. Hapo ulipo sasa hivi ukiwa umekaa saa zote kumbuka anna Ibrahim wa anna Nuh alayhi salam qad daa Allah azza wa jalla bi an yaghfira lak, kwamba Mwenyezi Mungu akusamehe. Man daa dhalik? Nuh alayhi salam wa Ibrahim. Vile vile nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam qad istaghfara istighfaran عاما لجميع المؤمنين والمؤمنات. قال الله جل في علاه كما في سورة محمد: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Haya maneno ambiwa nani? Ambiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa'lam ay ya Muhammad annahu la ilaha illa Allah. العلم قبل العمل، قبل القول والعمل كما قال البخاري. ثم قال جل ثناؤه واستغفر لذنبك. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake na utake msamaha kwa madhambi yako. Al-khitab fi al-kafi huna khitab lin-nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha aambiwa walil mu'minina wal mu'minat, na uwatakie msamaha vile vile waumini wote wa kiume na waumini wote wa kike. Idhan kulluna, kila mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake amtakie msamaha kila mu'min. Wa hadha istighfar am jaa ala lisan al-anbiya, imekuja kupitia katika ndimi za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanaombea waumini wote istighfar wal maghfirah min Allah azza wa jalla. Alwajhu athani, upande wa pili Wa istighfar, katika istighfar ya anbiya wa rusul, upande wa pili ni istighfar khas. Idhan an-naw' athani huwa istighfar ar-rusul wal anbiya lilmu'minin, wa hadha an-naw' ala wajhayn kama qulna. Al-wajh al-awwal istighfar 'am, wal wajh athani istighfar khas, ni istighfar makhsus. والاستغفار الخاص هو الاستغفار المراد به صنف معين من الناس. Istighfar ya watu makhsus ambayo mitume waliwaombea katika hiyo dua yao ya istighfar. Mathalan jaa fi al-Quran al-Karim ala lisani Yusuf alayhi salam. Qala Yusuf fi surati Yusuf, qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Haya maneno ya Yusuf alayhi salam, awaambia ndugu zake baada ya yale makosa walioyafanya, baada ya vile vitimbi walivyovifanya kumfanyia Yusuf na kumkosea babake Yusuf alayhi salam pamoja na ndugu yake Yusuf, na pamoja na makosa yote ambayo wameyafanya ikhwatu Yusuf, kama jaa fi surati Yusuf. Baada ya haya yote na baada ya ikhwatu Yusuf washaingia mbele ya Yusuf, wakati Yusuf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amemtunuku na cheo fi Misra, wakaingia kwa Yusuf wakamkuta kwamba ni mtu mkubwa aliyebeba wizara kubwa, wizara ya khazina na wizara ya mali, na mali yote katika mji wa Masri iko chini ya utawala na amri ya Yusuf alayhi salam. Kama alivyoomba Yusuf, qala ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafidhun alim. Baada ya Yusuf alayhi salam kuwadokezea na kuwapa ishara kwamba yeye ndiye Yusuf alayhi salam, ndugu zake Yusuf wakamwambia Yusuf, qalu a innaka la anta Yusuf, wewe ni Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayhi, mpaka mwisho wa aya. Thumma qala ba'da dhalik qala la tathriba alaykum al-yawm, akawaambia yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kwa hivyo hii ni dua ya Yusuf alayhi salam ya istighfar, na ambayo ni istighfar khas ya ndugu zake Yusuf alayhi salam. Vile vile jaa al-istighfar al-khas fi al-Quran al-Karim, mifano yake iko mingi, tunapiga baadhi ya mifano peke yake, sio yote. Vile vile ala lisani Musa alayhi salam, Musa ameomba istighfar khas na yeye vile vile kwa nafsi yake na kwa ndugu yake. Qala rabbi, qala yani Musa alayhi salam, qala rabbi ighfir li wa li akhi. Musa alayhi salam akaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya watu wa Musa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkosea kwa makosa yaliyo makubwa kabisa, wa huwa al-ishraku billah. Fa'abadu al-ijla, wakaabudu ndama, mtoto wa ng'ombe. Fattakhadhuhu ilahan, kumfanya mtoto wa ng'ombe kuwa ndiyo Mungu. Baada ya haya makosa yote Musa alayhi salam tawajjaha ila rabbih faqala rabbi, ewe Mola, ighfirli, nisamehe mimi Musa alayhi salam, wali akhi, na ndugu yangu man Harun, wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Na angalia aya hizi zote aya aliyosoma Yusuf alayhi salam, tuliyosoma ya Yusuf alayhi salam, aya tunayosoma sasa hivi maneno ya Musa alayhi salam, yote jami'u hadhihi alayat makhtumatun birahmatillahi azza wa jalla. Zote aya hizi zimehitimishwa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Yusuf la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Rabbi ighfir li wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahim. Kama tulivyotaja mwanzo, anna al-maghfirah fadlun min Allah azza wa jalla, ni fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal minna walaysa amr yastahiquhu al-insan, si jambo kwamba mwanadamu anastahiki, ni haki yake lazima aipate. Hadha an-naw' athani min al-istighfar. Idhan an-naw' al-awwal istighfaru al-malaikati lilmu'minin, an-naw' athani istighfaru ar-rusul wal-anbiya'i للمؤمنين. ثم نأتي إلى النوع الثالث. النوع الثالث من الاستغفار هو استغفار المؤمنين للمؤمنين. استغفار ya waumini kuwatakia msamaha waumini wenzao. Istighfar ya waumini kuwatakia msamaha waumini wenzao. Qala Allah jalla wa ala fi surati al-Hashr: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هذه الآية دليل على أن المؤمن يستغفر لأخيه المؤمن، وأن المؤمنين يستغفرون للمؤمنين لأنهم أولياء. Kwamba waumini wanawatakia msamaha na istighfar waumini wenzao, lianna almu'min lilmu'min au lianna almu'minina lilmu'minin awliya, kwa sababu hawa wote ni awliya, wote ni awliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote ni ikhwa, na wote ni kitu kimoja. Fa yuallimuna Allahu azza wa jalla min khilali hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi Waislamu kupitia kwa aya hii kwamba ant ayuha almu'min tastaghfir linafsik thumma tastaghfir liaqrabi an-nas ilayk wa hum al-abawayn thumma tastaghfiru li jami'i al-mu'minin, na uombe istighfar jamii al-mu'minin. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna, wanasema wale waliokuja baada ya hao ambao Mwenyezi Mungu aliwataja katika sifa zao. Thumma qala yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu wote ambao wametutangulia katika iman. Kila ndugu aliyekutangulia katika iman, tad'u Allah azza wa jalla lahu bil maghfirah. Hadha huwa ma yuallimuna Allah azza wa jalla fi hadhihi sura. Wewe kaa ujiulize, lini ilikuwa ni mara ya mwisho kuwaombea msamaha waumini wenzako? Kwa sababu sifa ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, ameumbwa na ubinafsi. Hadhihi tabi'atul bashar illa man rahima rabbi. Tabi'atul bashar, at-tabi'a al-bashariyya, anna al-insana mafturun ala hubbi nafsihi. Mwanadamu ameumbwa kwa fitra ya kuipenda nafsi yake na kuitanguliza nafsi yake. Ndio maana kuna mafundisho mengi katika ta'lim ya Mtume alayhi salatu wasalam na manhaj ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa salafuna as-salih zilizokuja katika kuwahimiza Waislamu wawafikirie waumini wenzao fi kulli shay, hatta fi dua, hata katika dua, hatta fi istighfar, vile vile usiwasahau waumini wenzako. Wewe usijiombee peke yako kama vile wanavyojiombea waumini wengi leo. Yeye anakumbuka yeye peke yake, au mwisho akifika mbali ni yeye na watu wake wa nyumbani peke yake, wazazi wake wawili. La, almalaika tastaghfiru lilmu'minin, rusulullah wa anbiya'ullah yastaghfiruna lilmu'minin, walmu'minun yastaghfiruna lilmu'minin. Falimadha la tastaghfir liawliya Allah azza wa jalla? Kwa nini wewe usiwatake msamaha awliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni waumini? Kwa hivyo ndani ya dua yako unapoomba, ongeza katika dua yako istighfar li jami'i almu'minin. Wa ya lait kama utaomba kama walivyoomba hawa anbiya Allah azza wa jalla, Dua ya Ibrahim alayhi salam au ghayruhu min ar-rusul. Naam ayuha al-ikhwa, tumebakisha النوع الرابع من انواع الاستغفار، وهذا النوع هو استغفار المؤمن لنفسه. Ni istighfar ya mu'min kuiombea nafsi yake. Kwa hivyo iangalie au tizama mpangilio wa hizi anwa, bad'an min a'la maratib al-istighfar ila adna, kuanzia martaba ya juu kabisa. Wadhālika istighfaru hamalat al-arsh, istighfar ya malaika alladhina yahmiluna al-arsh, thumma istighfaru ar-rusul wal-anbiya, thumma istighfaru al-mu'minin, thumma istighfaru al-mu'min linafsihi. Mwisho kabisa sasa ni istighfar ya mu'min kuiombea msamaha nafsi yake na makosa aliyoyafanya yeye mwenyewe nafsi yake. Wa hadha an-naw' min al-istighfar, na aina hii ya istighfar ala wajhain, vile vile inakuja kwa aina mbili kama vile tulivyoona fi an-naw' athani. An-naw' athani istighfaru ar-rusul wal-anbiya kana ala wajhain, istighfar 'am wa istighfar khas. Wa hadha an-naw' aidan ala wajhain, istighfar 'am wa khas. Amma al-istighfar al-khas, istighfar au tauba khas ya mu'min anapojiombea nafsi yake, huwa an yatuba al-muslim. Wa hadha al-kalam, haya maneno tunayosoma ni maneno tunayonukulu min al-allama Ibn Qayyim al-Jawziyya min Madarij as-Salikin, haythu yubayyin anna at-taubata naw'an, anna at-taubata naw'ain au ala wajhain, tawbatun khassa wa tawbatun 'amma, au istighfarun khas wa istighfarun 'am. فيقول ابن القيم رحمه الله: أما التوبة الخاصة، توبة أو استغفار خاص، أن يتوب المسلم، ni muslim kuomba na kutaka tauba, min dhanbin bi'ainihi wa kulli ma huwa dakhilun fi naw'i. Haya maneno kidogo maneno ya kielimu anayozungumza Ibn Qayyim, yanataka uwe mtulivu na kuyasikiza kwa makini upate kuyaelewa. Yaqulu rahimahullah: at-taubatu al-khassa au al-istighfar al-khas an yatuba al-muslim min dhanbin bi'ainihi wa kulli, yani wa min kulli, wa kulli ma huwa dakhilun fi naw'i. Ni istighfar ambayo mu'min anataka msamaha min dhanbin, kutokamana na dhambi, bi'aini, dhambi makhsus, dhambi fulani ambalo ni makhsus, unalijua, unaliombea msamaha. Mathalan, Muislamu amefanya kosa fulani, linaqul sariqa, Muislamu ameiba, au amefanya kosa la ikhlal bil amana, au amefanya kosa la zina wal iyad billah, au ghair dhalika min al akhta wadhunub, hadha dhanb bi'aini. Muislamu anataka msamaha katika kosa makhsus ambalo analikusudia kutubia ndani yake. Wa kulli ma huwa dakhilun fi naw'i, na kila kosa ambalo linaingia katika hiyo naw inaitwa istighfar khas. Mathalan, tukishika ala sabili almithal, wal iyad billah, kosa kubwa kama vile kosa la zina, Mwenyezi Mungu awalinde Waislamu na makosa kama haya. Kosa la zina ala sabili almithal, Muislamu anaomba msamaha kutokamana na zina. Wa kulli ma huwa dakhilun fi naw'i, na kila aina ya zina inayoingia katika hiyo nau, katika hiyo sehemu ya zina. Kwa hivyo kila kosa la zina Muislamu analiombea msamaha. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Thumma yaqul, naomba msikize maneno haya kwa makini kwa sababu ni maneno ambayo baadaye tutakuja tutayarejelea katika mabhath nyingine. Lakini sasa hivi tunayataja kwa sababu ameyataja Ibn Qayyim al-Jawziyya katika maneno haya fi Madarij as-Salikin. Qala rahimahullah, faman asarra ala dhanbin au faman taba min dhanbin wa huwa musirrun fi dhalika an-naw' lam tasih tawbatuhu. Sikiza maneno haya kwa makini. Lau muislam atatubia kutokamana na kosa lakini bado yuendelea na madhambi ambayo yanatokamana na hiyo nau moja, lam tasih taubatuhu, tauba yake si sahihi. Sijui kama maneno haya yameeleweka, sababu ni maneno mazito kidogo ya kielimu. Tunapiga mfano yapate kueleweka, yawe bayana zaidi na wazi. Mathalan, turudi katika kosa la azina hili la uzinifu, wal iyad billah. Mathalan, almu'min ameomba msamaha na kosa la zina, amefanya uzinifu na mtu fulani. Sasa akiwa ameomba tauba ya uzinifu kutokamana na mwanamke fulani, lakini bado aendelea na kosa la uzinifu kwa mwanamke mwingine, hili dhambi ambalo ameliombea tauba la kwanza, alladhi taba min, yaqul Ibn Qayyim lam tasih taubatuhu, tauba yake ya kwanza haisih, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali. Limadha? Li'annahu musirrun ala dhanbin min nafsi an-naw', kwa sababu aendelea na dhambi ambalo linatokamana na nau moja. Nau bado ni moja, ingawa umewacha kosa lakini bado unaendelea na dhambi katika kosa hilo hilo. Ni watu peke yake ndio waliotofautiana. Hiyo imeeleweka nafikiri. Kwa hivyo hiyo ni aina ya kwanza. Thumma qala rahimahullah ta'ala, walakin intab, lakini akitubia, min dhanbin, kutokamana na dhambi, thumma iqtarafa dhanban min naw'in akhar, kisha akafanya dhambi linalotokamana na aina nyingine ya madhambi, sahhat taubatuhu min adh-dhanbi alladhi taba minhu, tauba yake kutokamana na dhambi alilokosa ndani yake itakubaliwa. Mathalan, mu'min zana thumma saraqa, muislamu alizini kisha kaiba, fataba min az-zina wa lam yatub min as-sariqa, alitubia katika uzinifu lakini hakutubia katika kuiba. Kwa hivyo tauba yake katika uzinifu inakubalika zakitimia yale masharti ya tauba ambayo tutakuja kuyataja, lakini kosa lake la sariqa linabakia pale pale kwa sababu ametubia min dhanbin khas. Kwa hivyo akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, mimi natubia kwa sababu ya kosa la uzinifu nililofanya, Mwenyezi Mungu anamuondolea kosa la uzinifu, yale masharti ya tauba yakikamilika yaliyobakia. Lakini kosa lingine linabakia, kosa la kuiba linabakia pale pale, au dhambi lingine lolote ambalo linakuwa min naw'in akhar. Lakini yakiwa makosa yote yanaingia katika nau' moja, kosa hapa amefanya kosa la kadhaa, pale kosa lingine kadhaa, hapa kosa lingine kadhaa, ukija ukijumlisha kosa lote ni moja, lakini aina ni moja, lakini sampuli mbalimbali, lakini aina yake ni moja. Unaweza zote ukazijumlisha yakawa ni kosa moja. Mathalan, kosa la ukosefu wa amana ambayo inaingia katika sariqa. Kwa hivyo ndani yake itaingia sariqa, ndani yake itaingia qillat al-amana, ndani yake itaingia khiana. Jamii hadhihi dhunub min naw'in wahid. Kwa hiyo muislamu akitubia min hadha an-naw', min hadha dhanb, lakini akiendelea na dhambi nyingine na naw' ni moja, lam tasih taubatuhu al-ula, toba yake ya kwanza aliyoiomba Mwenyezi Mungu haikubali. Na haya maneno ni muhimu ayuha al-ikhwa, Na tunataja kama tamhid, ingawa baadaye tutakuja kuzungumza masala mengine muhimu yanayofungamana na tauba chini ya mabhath ya ahkamu tauba wa akhtauha au ahkamu al-istighfar wa akhtauha, hukumu za tauba na istighfar na makosa ambayo Waislamu au waumini wengi wanayofanya wakati wa kuomba istighfar au wakati wanapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri nitakomea hapa paka hapa tulipofika. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Kabla sijasahau, napenda kuwakumbusha Waislamu sote kwamba fi yawm as-sabt al-qadim, Jumamosi itakayokuja, hatutakuwa pamoja kwa sababu ya dhuruf fulani. Kwa hivyo insha Allah Taala tutaendelea katika Jumamosi itakayokuja. Pengine tutakuwa na Jumamosi moja au mbili imebakia kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhan. Halafu tufunge darasa tukisubiri mwezi wa Ramadhan karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri mpaka wakati huo tupate kustafid na tupate fadhila na zawadi kubwa kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwemo ndani yake Lailatul Qadr na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.